Sasa nyanyua mikono yako juu ukiwa umefunga macho yako, sema: Bwana Yesu, kila aina ya uadui ndani ya maisha yangu ninakataa hizo roho kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Kila aina ya mikosi na balaa kazini kwangu nakataa hiyo nguvu kwa damu ya Yesu. Mikono usiichezeshe, wewe nyanyua tu mikono itulie mahali pamoja mpaka utaambiwa tu saa ya kufanya. Sema, e Mungu, mikono yangu naiweka juu kama ishara ya kupokea ambavyo vimejificha kwa damu ya mwana kondoo. Miguu yangu inaenda kufunguka, maadui wanaachilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baraka ambazo zilikuwa zimefungwa za mihangaiko, zile baraka zinafunguka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ukuta ambao nimewekewa pasipo mimi kujua, huo ukuta unaenda kuvunjika kuanzia sasa kwa jina la Yesu. E Mungu, ukaonekane sasa katika jina la Yesu. Sasa sikiliza, tunaenda kuvunja roho ya kizuizi, maana inawezekana kweli ni roho ya kizuizi inazuia mambo fulani yasije kwa wakati. Tunavunja roho ya nini? Ya kizuizi. Unajua shida yako ulionayo, sio lazima nikupe unabii, lakini unabii unao mwenyewe, na tulishasoma neno hapa kwamba Yakobo alitaka kubadilishiwa mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwekee yule mama chini, atawaumiza. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, shika ngumi namna hii, sema: e Mungu, kila aina ya kizuizi naenda kukivunja, na makufuli yote waliokuwa wamenifungia naenda kuyavunja kuanzia sasa. Yaani utapiga mpaka utasikia moyo wako umeachia. Kila mwanamke, kila mwanaume anajua kitu gani kimemleta. 1, 2, 3. Piga roho ya kizuizi, vunja mpaka na yale makufuli. Tandika, sema navunja roho ya kizuizi ambaye imezuia watoto wangu wasisonge mbele, ambaye imezuia baraka yangu. Ndio, tandika, tandika sawa sawa, piga hiyo roho ya kizuizi, kwa sababu inawezekana inaleta magonjwa ndani ya maisha yako. Kwa jina la Yesu, haya makufuli vunja kabisa. Sema navunja, sema nateketeza kwa jina la Yesu. Haribu kabisa hizo nguvu kwa damu ya mwana kondoo. Ndio Baba, fanya kazi, endelea kuomba tu, Mungu atakujibu kwa namna ambavyo unavyoomba. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mna nguvu sana, ni jeshi kubwa, lakini unapopiga namna hii, hilo ni tonge la uvivu. Nyanyua mkono, tandika sawasawa hiyo roho, vunja hayo makufuli. 1, 2, 3, piga kwa jina la Yesu. Sema napiga kwa jina la Yesu. Sema naharibu hizo roho kwa jina la Yesu. Kila mitego ya kila namna kwa jina la Yesu, teketeza, piga, vunja, haribu roho ya kizuizi kwa jina la Yesu. Haribu kwa mamlaka ya Yesu iliyokuwa ndani ya madhabahu kwa jina la Yesu. Tandika sawa sawa, ndio. Piga, nyanyua mkono juu,
Hizo roho za vizuizi na kuzuilia hata usisonge mbele, vunja kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni ukuta wa maneno wameweka, pangua ukuta wa maneno kwa jina la Yesu. Angusha kwa imani ule ukuta wa maneno, angusha kwa jina